Uchunguzi umeanzishwa kuhusu kisa cha kutisha ambapo sehemu za mwili wa mwanamke zilipatikana katika gunia lililokuwa limetupwa katika jaa moja eneo la Approved, eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Mombasa, Quinto Wafula, ni kwamba wakazi wa eneo hilo wamelalamikia kukithiri kwa visa vya utovu wa usalama.
Ni katika eneo hili la kutupia taka ndipo magunia haya mawili yalipatikana leo asubuhi, kilichokuwa ndani kikiwa cha kuvunja roho na kuogofya pakubwa.
Yaani sisi tunaamka tu tukaona mzoga hapo na tujue msichana wa wapi, yani hata yani kichwa hakuna, mikono hakuna, miguu hakuna, sasa huwezi hata kujua ni mtu nani.
Kulikuwa na gunia zingine karibu karibu pale. Kama mtu angekuwa makini hangeona hizo gunia, hilo gunia lilikuwa liko na mwili wa binadamu ndani.
Tukio hili likifufua vilio dhidi ya mauaji ya wanawake, swala ambalo liliripotiwa kukithiri pakubwa mwishoni mwa mwaka jana, wito wa usalama zaidi ukitolewa kwa vyombo husika.
The women of this country are crying. We are crying as women in this country. We are really crying and we're asking this big question. Where is the security for the women of this country? When are we going to end this GBV in this country? It is just rampant. It is too much. And we are here crying.
Wakazi wa eneo hili wamelalamikia kuenea kwa utovu wa usalama katika eneo hilo, sasa wakiomba asasi husika kusaidia kukomesha uhalifu kwa kuweka taa za mitaani katika eneo hilo wanalodai huwa na giza totoro nyakati za usiku.
Kama kwa kuna mulika mwizi pale vizuri na CCTV, hili tukio lisingetokezea.
Hii maeneo yetu ya approved area, hali ya usalama imekuwa ni duni zaidi. Watilie maanani kwa sababu haijulikani kesho itakuwa tena kwa mwingine.
Kufikia sasa hakuna mkazi wa eneo hilo aliyeripoti kutoweka kwa mpendo wake, hili likiashiria kwamba huenda mauaji yalitendeka kwingine na sehemu hizo za mwili kuletwa hapo.
Tukaulizia majirani, hakuna mtu mwenye alikuwa amesikia mfurugano ama mtu ama kitendo kama hicho kikitendeka. Kwa hivyo watu wa DCI crime scene walichunguza na wakaona hicho kitendo kinaweza fanyika, kinaweza kuwa kilifanyika pahali pengine na mwili ukabebwa ukaja ukatupwa pahali pale.
Quinto Wafula, TV47, Likoni, kaunti ya Mombasa.